Chuma ulete ndani, pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
nama tu
oh, oh.
siwezi kuvumilia, nama tu,
Vita ndio kwanza imeanza.
nama tu. Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke.
Wewe vipi?
Oh, nama tu
Kisoseji, kulikoni?
Ndugu zangu, yaani mwenzenu mimi siko sawa, siko sawa kabisa. Yaani hapa moyo unanenda mbio hatari. Nimetoka kula vitumbua sana, nashangaa tumbo langu linanikoroga, moyo unanenda mbio. Nimefika hapa naona natapika. Alafu sasa mimi hata chips nilikuwa napenda mkiniletea mtie mayonnaise, lakini sasa hivi nikila nasikia kichefuchefu, kuku ananukia vibaya. Yaani mimi baba nikila naona wa uchungu. Mimi mwenzenu siko sawa. Na hizi ndoto nazoota mimi hadi naogopa.
We kisoseji, una nini wewe?
Jamani, sikilizeni. Kisoseji, Mwantumu, tumetoka mkoani kuja kusoma na hamna mtu yeyote niliyomwona katoka na mwanaume zaidi ya miezi 6. Eh? Au wewe mwenzetu uko na kibwana cha pembeni?
Tuambie. Usimsingizie huyo mzee, kumbe una kibwana chako pembeni. Tuambie kabisa tujue.
Ina maana nyinyi mmefikia hatua hiyo hamniamini mimi sasa hivi, si ndio? Nyinyi tangu tumekuja hapa mimi namjua nani hapa? Ina maana mnaniona mimi ni waovyo sana, si ndio? Yaani jinsi gani nyinyi hamniheshimu, si ndio? Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Na mimi kama ningekuwa na rafiki wa kiume nimempata, ningekwambieni nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio ndugu zangu. Ningewaambieni kuwa mimi nina mpenzi. Mimi sina mwanaume jamani. Nyinyi mbona mnakuwa bishi kunielewa?
Hivi unamuelewa huyu?
Kisoseji, kwa hiyo unataka kutuambia wewe ni mjamzito?
Ndugu zangu, kwa hizi dalili nilizokuwa nazo mimi nahisi kitu kama hicho. Yaani mimi nahisi ni mjamzito kabisa. Mimi sio kawaida yangu, mimi ninavyopenda chips na kuku, lakini leo hii mimi chips nikila naziona mbaya, kuku ananukia vibaya, ubaba wa uchungu, moyo unanenda mbio kupita maelezo, sipati muda wa kujisomea, akili yangu haiko sawa, mimi nimekuwa mtu wa kulala muda wote. Mwantumu, Feti, mimi nahitaji kupima ujauzito.
uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu uvumilivu umenishinda,
Oh, oh,
nama tu
oh, oh,
siwezi kuvumilia, nama tu uvumilivu umenishinda,
oh, oh,
nama tu
oh.
siwezi kuvumilia. Tadhari tafadhali,
Wajanja mjini ndo sie,
nyumba bila dalali.
choki choki tuumie.
Tadhari tafadhali, maji kwangu yamezidi kina, nimeshirikisha serikali, kumbe amini ushirikina.
Aha. Oh.
Nama tu
Ishakatika. Ndoto zangu mimi za kusema nije kuwa rais zimeishia hapa. Mwantumu, Feti, tuna wiki 2 tangu tumehamia hii nyumba. Tangu nimefika hii nyumba sijawahi kutulia, sijawahi kulala usingizi nikahisi nimelala sehemu nzuri. Mimi kila siku kuota ndoto mbaya. Mimi kila siku kushiriki tendo la ndoa na huyu baba. Huyu baba kama kuna moto basi wa kwake ni mkali sana. Nyinyi mnajua wazazi wangu, familia yangu mimi ina dini sana. Iweje leo narudi na ujauzito nyumbani? Mama yangu amelima na valima, amepambana nisomeshe mimi. Hii nini? Watu nini? Huyu baba amejua kunifedhehesha. Ndugu zangu, leo mimi na ujauzito na sijui nani. Bora hata ningejua kabisa huyu ni mpenzi wangu, nitaishi naye, nitazaa mtoto, anioe, labda tuishi pamoja. Lakini mimba ya mauzauza. Lakini leo unaweza ukamfuata yule baba na ukamwambia akakuelewa. Wewe unaweza. Mimi ndoto zangu ndo basi. Yule baba ameniharibia malengo yangu mimi. Mimi natamani hata nijiue tu. Na nyinyi ndugu zangu, kila siku nawaambia yule mzee anatoka na mimi. Yule mzee anafanya tendo la ndoa na mimi kila usiku. Kila nikiingia giza mimi ni mtu wa kutumikisha tu. Alafu nyinyi nawaambia mnanikatalia. Huu ujauzito ni wa Mkojani.
Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, kwetu mchana
Na kama atakataa basi mimi nikajiua.
Sikiza nikwambie Soseji. Yule mzee unamsingizia. Unamsingizia kabisa yule mzee, yani mimi nakataa. Na utatuambia ukweli huo ujauzito ni wa nani, lakini yule mzee mimi nakataa. Naomba utuambie tu ukweli.
Kisoseji mdogo wangu, sema kama una bwana nje tujue.
Sema.
Nyinyi hamniamini mimi. Ujauzito ni wa Mkojani. Ujauzito ni wa kwake tu. We Mwamtumwe, mbona upo hivyo? Wewe
Kisoseji, Feti, nimeamini maneno yako. Nimemuona ule mzee zaili shairi usiku nikishiriki tendo la ndoa, yaani usiku mzima mpaka naamka asubuhi namuona tu tunashiriki hapa. Nimechoka kisoseji, sikwambii. Yaani tulikuwa tunakubishia bure kabisa, yaani usiku mzima yule mzee achoki kisoseji. Nimechoka.
Hasa hapo wewe Mwantumu unavyotuambia hivyo. We Mwantumu, na mimi siwezi kukuamini hilo swala kwa sababu mimi sijaona. Maana tumelala wote sehemu moja na mimi niliongea kama hivyo, shiti chozi linanitoka. Lakini watu mkanitolea macho na kung'ang'ania, mmeshupadi mishipa. Oh, hilo swala, hilo ndoto, wengine wanajifanya ndo wanajifanya najua sana mambo ya kiganga ganga, hilo jinamizi. Haya sasa na wewe jinamizi ndio hilo limekuinamia.
Kisoseji, nisingeweza kukuamini kwa sababu wewe una mambo mengi, ila leo lilivyonitokea ndipo nimeamini. Feti.
Nyie jamani, acheni unafiki, muogopeni Mungu. Acheni kumsingizia mzee wa watu. Mzee wa watu ametupokea vizuri, ametustiri godoro na hivyo vyombo tumeanzia maisha. Alafu leo eti mnaanza tena kumsingizia tena, na wewe umeota hiyo ndoto. Hapana.
Afu Feti, sikia wewe, sawa eh? Usijifanye wewe ndo unamjua Mungu sana wewe, sawa eh? Mimi nilikuwa siamini, lakini leo nimeamini. Maana huyu aongope, mimi niongope, sivyo? Eh?
Hayo majinamizi yanawasumbua.
Jinamizi eh? Subiri ya kukute na wewe.
Feti, asisikia la mkuu uvunjika guu. Sasa kama sisi tulivunjika guu, wewe utavunjika na mikono tilipui. Mwache.
Yaani mimi cha kuwashauri tu, msali, muombe Mungu wakati wa kulala mwe mnasali.
Uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda.
Ongea basi.
Ona chuma ulete
Unalia nini? Kinachokuliza ni nini? We kisoseji, ongea. Mfiwa. Mfiwa. Una msiba?
Yaani mara 10 ningekuwa nimefiwa. Nikazika nikashuhudia kaburi. Kuliko ni kaburi ulonichimbia mimi we mzee. Yaani we mzee ni mshenzi sana. We baba umekosa hata chembe ya huruma. Hivi we babu, kwa jinsi unavyoniona mimi, si unanijukuu wewe? Lakini unyama ulionifanyia hata malaika hawezi kukutetea siku ya mwisho. Nilizani ndoto, ila kutokana na maneno ulionipa nimedhihirisha wazi kwamba ile sio ndoto.
Jamani, unajua kunichekesha we binti, ndo kinachokuliza hicho.
Unajikuta Idi Amin eh? Ukaona itoshi ukaamua nitie na ujauzito juu. Hivi unajua wazazi wetu wana maisha gani huko alipo? Unajua wazazi wangu wanapambana jinsi gani kunisomesha mimi? Basi ya mambo uliokuwa nao ungefika hata kijijini kwetu uone. Uone maisha halisi ya kwetu. Mimi mamangu anaumwa. Mamangu anaumwa ugonjwa wa kudumu. Amewekeza kwangu nije niwasaidie.
Okay, pole pole, hebu sikia. Aya, mimi nawe nataka sasa tuwe wapenzi, yaliyopita si ndwele, tuanze upya, tusameheane. Aya, ushaupata mbabu kama mie, Niko tayari kwa lolote, kulea mtoto na vitu vingine. Unasemaje?
Na kama ningehitaji mahusiano, basi usingenikuta mimi mwali. We baba, mbona una huruma? Ulitupokea vizuri sana na kila mmoja tuliamini kuwa tuko mikono salama. Ukaona itoshi uje kindoto, ukanitia na ujauzito, ukatembea na ndugu yangu pia.
Sasa hapa kuna mawili, unalia wivu, unalia ujauzito, unalia kwamba hujapenda mwe wengi, au unalia kipi? Maana nijue sasa najitetea katika lipi? Umeupenda uhensamu wangu au ni nini? Labda wewe funguka bifi. Sikiliza binti, nakusikiliza muda mrefu, lakini nimegundua kinachokutesa ni ufinyu wa fikra. Anyway, mimi nimekusamehe. Maliza kikao niondoke hapa. Acha kujiweka hivi.